Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama Kilimanjaro na tuwapongeze Onana. Kwanza zile sio jezi rasmi mpaka hivi sasa. Hata ukiangalia aina ya jezi ambazo wanavaa bado wanavaa jezi za msimu uliopita. Tukishazindua hapa Ijumaa, kuanzia Jumapili, Jumatatu wataanza kuvaa jezi mpya kwa ajili ya msimu ujao. Sasa kwenye jezi mpya ndiko ambapo tutaona namba rasmi za wachezaji. Willy Essomba Onana alikuwa anavaa jezi namba 10 alikotoka. Jezi namba 10 anayo fundi Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo namba 7 ilikuwa iko loose. Anaweza akaondoka na namba 7 hiyo hiyo, ama lolote linaweza kutokea. Sijui umeelewa brother, eh? Kwa leo siku ya Jumaa ngapi leo? Jumanne ni siku ya kibegi. Kwa hiyo wakitambulishana huko saa 6 usiku inakuwa ni siku mpya ambapo tukiamka Jumatatu, Jumatano Simba Sports tunaikamata tena nchi, tunapeleka kibegi.
Okay. Vita mbona kama Mondi na Alikiba hivi?
Sisi hatuna vita yote.
Mnatoana treni.
Simba hatuna mtu tunashinda naye katika hii nchi kwa sababu sisi tuko top. Sijui umeelewa eh? Hao wengine ndio wanashindana, wakina Lipuli, wakina Ihefu na wakina Yanga, ndio level yao moja. Sisi tuna class yetu. Al Ahly wametambulisha mchezaji wao leo. Huyo ndo tunahangaika naye sasa kwenye trending ya Kiafrika. So hao wengine
Kumbe ndo huko mjini Afrika ndo
sisi yani sisi tunachunguliana bana, wamefanyaje leo Al Ahly? Okay, kashusha mashine mpya. Na sisi tunafanya kitu gani leo ili kuikamata Afrika? Haikuwa vita. Uweze kuwa na vita na mchezaji wako ambaye una mkataba naye. Chama ana mkataba na Simba kwa muda wa mwaka mmoja. Mkataba wake unamalizika mwakani, yani mwakani mwezi wa 6 huko. Kwa hiyo sisi Simba hatukuwa na mashaka na wala hatukuwa na pressure. Bahati mbaya zaidi mashabiki wetu ndio walikuwa na pressure kwa sababu walikuwa hawafahamu kitu ambacho kinaendelea. Lakini Simba tulikuwa hatuna mashaka hata kidogo kwa sababu tuliamini tupo kwenye upande sahihi. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limekwisha salama. Kijana anaelekea Uturuki kwenda kuungana na wenzie kwa ajili ya kambi. Na kwa nini watu walikuwa na mashaka sana? Kwa sababu msimu huu tunatengeneza Simba iliyokuwa bora na Simba iliyokuwa imara. Na ukiangalia usajili ambao tumefanya unaweza kuona ni kwa namna gani tuko serious na tumedhamiria ubaya. Kwa hiyo kitendo cha mchezaji kuonekana kama anahitaji kuondoka kama kufanyaje, watu wanaona aya, mbona kama tunajenga ukuta alafu kuna mtu anachomoa tofali. Ndio maana watu wakawa na mashaka. Lakini niwahakikishie tu Chama yupo Simba Sports Club pamoja na miamba mingine, na wiki hii anaondoka akiongozana na Fabrice Luamba Ngoma kuelekea Uturuki kwa ajili ya pre-season. Wametuheshimisha, ili jambo wamelipokea kwa ukubwa wake, na tunawaomba kesho pale Marangu tuje wengi kweli kweli. Yaani kesho tuna kazi ya kubadilisha mlima Kilimanjaro kuwa mwekundu, kwa maana ya kila shabiki wa Simba kuja pale na jezi yake nyekundu ya mnyama. Twende tukashuhudia tukio la kihistoria, na baada hapo tusubiri historia sasa ikiandikwa kwa jezi ya mnyama kufika juu ya mlima Kilimanjaro.